أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, katika video hii insha Allahu taala tutakwenda kuangalia baadhi ya bid'a ambazo zinafanywa na kila madhhabu, kama ambavyo katika video iliyotangulia tulieleza ya kuwa hakuna madhehebu ya Kiislamu iliyonusurika na bid'a. Wana madhehebu za Kiislamu wote wanafanya bid'a na hapo hapo wanafanya sunna, kwa maana ya kwamba wanafanya sunna na wanafanya bid'a. Hakuna aliyenusurika katika hili, hakuna. Wapo ambao wameasadiki yale ambayo nimeyasema, lakini wapo ambao wamestaajabu kusikia ya kwamba eti kila madhhabu inazo bid'a. Katika video hii sitofafanua maana ya bid'a kwa mujibu wa akwali za wanazuoni, lakini katika video ijayo insha Allahu taala tutakuja kuangalia maana ya bid'a kwa mujibu wa wanazuoni, na tafsiri hiyo ya neno bid'a ya kwamba wanazuoni wote wameitoa katika riwaya iliyopokelewa kwa Bwana Mtume inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Wanachuoni wamekuja na rai tatu tofauti katika kuleta maana ya bid'a. Hili tutakuja kulizungumza katika video ijayo, lakini leo lengo langu ni kutaja bid'a zinazofanywa na kila madhhab, tukichukulia mtazamo wa wanazuoni kilugha ya kwamba bid'a ni jambo lolote jipya ambalo lina mfumo mpya umekuja, jambo hili litakuwa ni bid'a. Wanachuoni wote wamekubaliana ya kwamba masala yatakayotokea, yatakayogunduliwa katika maendeleo ya kijamii yanayohusishwa na teknolojia, hii haitahusishwa na hukumu hii ya bid'a, itatolewa. Nazo ni bid'a kilugha, lakini hazitahusishwa katika bid'a kisheria. Lakini bid'a yoyote katika tafsiri yake ya kisheria ni lazima iwe ni bid'a kilugha, na haya nayo tutakuja yaeleza insha Allahu taala katika video inayokuja. Hapa tunaashiria tu kuonyesha tunachokizungumza ni kitu ambacho Allah ametupa maarifa nacho, hatubahatishi.
Moja ya bid'a ambayo inafanywa na kila madhhab ni musabaqatul Qur'an, yaani mashindano ya Qur'an, kuwakusanya mahafidh wa Qur'an kutoka sehemu mbalimbali, iwe ni katika kijiji kutoka madrasa mbalimbali, au ni katika mkoa kutoka wilaya mbalimbali, au ni nchi kutoka mikoa mbalimbali, au iwe ni zaidi ya nchi kutoka katika nchi mbalimbali. Kisha tukawaweka, tukawashindanisha, halafu mshindi tukampa zawadi, kama itakuwa ni gari au ni milioni 30 takriban. Hii ni bid'a, na bid'a hii hufanywa na madhehebu yote. Bid'a hii haikufanywa katika zile karne tatu bora, haikuwepo. Ni jambo jipya kwanza, mfumo wake jinsi ulivyo ni mfumo mpya, haukuwepo hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni bid'a, na kila madhhab bid'a hii wanaifanya, wala haihitaji discussion kubwa, kwa sababu bid'a kwa mujibu wa baadhi ya wanazuoni wanasema jambo lolote ambalo halikufanywa kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kipindi cha maswahaba na matabi'in, jambo hili ni bid'a. Na musabaqatul Qur'an, mashindano ya kuwashindanisha watu washindane katika kuhifadhi Qur'ani kisha na kuwapa zawadi, hili jambo halikuwepo. Kwa hiyo ni bid'a. Hiyo ni bid'a nambari moja inayofanywa na madhhabu yote. Lakini katika bid'a namba mbili ni kutoa shahada kwa wanandoa. Hii ni bid'a. Zamani watu walikuwa wakiozeshwa, hakuna shahada inayotolewa. Lakini sasa hivi ukiozeshwa unapewa cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa ni bid'a, ni jambo ambalo halikuwepo kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala kipindi cha maswahaba, wala kipindi cha matabi'in. Ni jambo ambalo limezushwa hivi karibuni, si zamani sana, ni hivi karibuni ndio watu wakioana wanapewa shahada ya ndoa zenye kuthibitisha kwamba hawa ni wanandoa, au mtu kupewa cheti cha ujane. Mtu kafiwa na mumewe anapewa cheti cha kumthibitisha kwamba yeye ni mjane, au kaachwa anaandikiwa cheti cha kumthibitisha kama yeye ni mjane. Na hii nayo ni bid'a. Bid'a hii ya shahada ya ndoa ni bid'a ambayo madhehebu yote wanaifanya. Bid'a kiukweli hakuna madhehebu ambayo imenusurika kutokana nayo hiyo bid'a. Kuna shekhe mmoja wa kisufi takriban mwaka 2017 hivi Niliwahi kumsikia akisema kulluna bidaiyuna wa kulluna sunniyuna. Nilimsikia akisema maneno haya, yalinitia utata, lakini baadaye katika kumsikiliza kwa makini, ingawaje haya ninayoyasema hakuyasema yeye, nilikuja kugundua maneno yake yana ukweli asilimia kubwa 90 na kitu. Kulluna bidaiyuna wa kulluna sunniyuna. Wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawanusuru na bidaa, wanazikwepa hizi bidaa, wanajitahidi kwa hali na mali kuzikwepa. Ni wachache sana ambao wanazikwepa, na hawa ni watu binafsi, ni wao wenyewe, si kwamba kuna kikundi hicho kinajiepusha na bidaa hizo. Hapana, ila ni mtu binafsi mwenyewe ameona kama kweli vikundi vyote haviepukani na bidaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe akapigana na nafsi yake asije akatumbukia katika hizo bidaa. Hawa wapo, si kwamba hawapo, wapo bado ahli sunna wapo, lakini ni wachache mno. Wengi wetu bidaa hizi hatuepukani nazo, na zipo nyingine, lakini leo nakuja kumjibu yule aliye comment ya kwamba si madhehebu zote zinafanya bidaa. Mimi namwambia hapana, madhehebu zote katika Uislamu zinafanya bidaa, tena wala haihitaji discussion. Hii kama ni ilmu tunasema ni alilmu albadihi, ni ilmu ambayo la yatatallabu tafkira, ni ilmu haihitaji hata tafakuri katika kulifikiria hili. Na kama ingekuwa ni ilmu yatatallabu tafkira, hii tungeita ni alilmu nadhari, lakini hii si alilmu nadhari kwamba mpaka tukae darasani tupambanuliwe kwamba musabaqatul Qur'ani ni bid'a. La, ukiwa tu na mwanzo chanzo cha kutambua bid'a tu ni nini, basi musabaqatul Qur'an, shahada za ndoa hahitaji kutafakari, ni bid'a moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, leo tutataja hayo tu baadhi, kisha insha Allahu taala katika video inayokuja tutakuja sasa tuchambue bid'a hasa ni nini kisheria kwa mujibu wa wanazuoni, na je, wamewafikiana katika kutoa maana ya bid'a? Kama hawajawafikiana, ni maana ipi itakuwa iko karibu zaidi na hii hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Insha Allahu taala. Ungana na mimi, kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi mkanganyiko huo wa maana ya bid'a tuje tuutoe na tuufutilie mbali, akili yako iwekwe wazi. Mimi nipo kwa ajili ya kuondoa hizi shubuhati ambazo zinatengenezwa kuzikanganya akili zetu. Nipo kwa ajili hiyo. Eka akili yako huru. Istarshidu bil aqli tarshidu wala taasuhu fatandamu. Kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum